Na uhaba kama shule inavyoonekana, ikabidi shule iendelee kutumia hayo madarasa yakiwa katika hali ya uhafifu, na kutokana na athari hizo za ugonjwa wa Uviko 19 ilipelekea kwamba wenzetu kupitia benki ya Ujerumani wakaja na mkakati wa kusaidia maeneo ya hifadhi yaliyoathirika na ugonjwa wa Uviko 19. Sasa kuna mradi huu unaoitwa Emergency and Recovery for Biodiversity in Tanzania au ERB, na fedha zake zilipatikana kwa kupitishia hiyo fedha katika nini hii ya Frankfurt au wadau wengine wa uhifadhi ambao wamekuwepo tangu miaka 60. Na tangu kipindi hicho sasa, kutokana na fedha ambazo zilikuwa zimetengwa, kukawa inahitajika tena ongezeko la milioni kama 36. Awali zilikuwa milioni 34, lakini sasa hizi zilizoongezeka ni kwa ajili ya kumalizia katika hii shule kwa ajili ya kuweka ceiling board, kuweka sakafu na kuweka mifumo ya umeme kama inavyoonekana madirisha, na pamoja na kuweka samani. Kwa hiyo baada ya kuwa tumefanya hivyo, changamoto ni kwamba hii miradi inapokuwa imetekelezwa inabidi ifanye taratibu kupitia kwa wenzetu kule Ujerumani, ambapo tangu ile mwezi Septemba mwaka jana Hifadhi ya Taifa Serengeti kwa kushirikiana na wenzetu wa FZS au Frankfurt Zoological Society pamoja na halmashauri ya wilaya ya Busega ilianzisha huo mchakato. Kwa hiyo ule mchakato ulianza ile Septemba, ilipofika mwezi Disemba ikawa imekamilika. Kwa hiyo utaona kwamba hapa sasa tuna miezi kama miwili hivi inaisha. Management ya hifadhi ilifanya kazi kwa usiku na mchana kuhakikisha kwamba inashirikisha wataalamu wa halmashauri ili kuhakikisha kwamba mradi unatumika haraka, ukizingatia kwamba inapoanza Januari wanafunzi wanahitaji kuingia katika madarasa. Tunahitaji kuweza kuangalia kwamba unatunzwa vizuri na kuhakikisha kwamba ule uchafu na utunzaji wa mazingira ule ukae vizuri. Haitapendeza ukirudi baada ya mwezi mmoja unafika unakuta kuta zimechafuliwa, madawati yameburuza zile kuta, halafu madawati darasa linaonekana yani limechoka kuliko kawaida. Wananchi nao pia wamechangia katika kufanikisha huu mradi, nao tunaendelea kuwapongeza katika hatua hiyo. Jambo lingine, tunapokuwa tukizungumzia habari ya kukabidhi mradi, kuna madawati ambayo tumeshirikiana pia na wenzetu wa kupitia mradi wa ERB, yalitengenezwa madawati 250 ambayo pia tukitoka hapa tutakabidhi madawati 250 ambayo yamegharimu milioni 45. Madawati haya yatagawanywa katika shule za msingi saba kama ifuatavyo: kijiji cha shule ya Lukungu, Lamadi, Itongo, Mwababasi, Mwabayanda, Mwakiroba na Kijereshi. Kwa hiyo haya tutaomba wenzetu wa upande wa wilaya waweze kuhakikisha kwamba yanafikia zile shule. Sisi kama TANAPA na upande wa Wizara ya Maliasili tukishirikiana na wenzetu TAWA tunaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanyama hawaleti usumbufu kwa wananchi. Tumekuwa tukitoa taarifa kwamba wao wanahakikisha kwamba wakimuona mnyama anakaribia kijijini, hata wale walioko kule mbele waweze kutoa taarifa. Nilienda kuna kijiji kimoja ambacho wao walikuwa wanasema kwamba kwa sababu kipindi kilichokuwa kimepita walikuwa hawalali, kwa hiyo wakasema na wenzetu nao tunataka nao wasilale. Kwa hiyo mnyama akipita wananyamaza. Kwa hiyo wakienda huko unasikia, unajiuliza huyu tembo amepitaje kwa hawa hizi nyumba zilizoko mbele, anaenda kwa hizi ambazo ziko nyuma huko kijijini. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote kwa umoja wetu tuweze kushirikiana, kwa sababu huwezi jua wakati yule tembo amepita ameenda upande wa pili, anaporudi kwenda hifadhini anaweza akaleta madhara aidha kwa familia yako. Kwa hiyo sasa sisi kama hifadhi na upande wa maliasili tulikuwa tunaomba ushirikiano kwa kutoa zile taarifa, lakini pia kuna mchakato wa kuendelea kujenga vituo vya ulinzi. Tutajenga hapo katika kijiji cha Mwauchumu ambayo itakuwa inasaidia katika maeneo haya, lakini pia na wenzetu upande wa TAWA nao kuna vituo ambavyo watajenga vinne. Kwa hiyo tulikuwa naomba pia katika upande huo mwingine tena kuna swala la matumizi ya teknolojia ambayo tunaamini kwamba katika kipindi kinachokuja Tutaendelea kutumia teknolojia kwa kuwekea visukuma mawimbi katika wale tembo ambao watakao kuwa wanatoka.
Miradi hii yote inalenga kuboresha miundombinu ya elimu katika mkoa wetu wa Simiyu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapeni salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmesikia nchi ilipita katika msuko mkubwa wa Uviko 19. Lakini Mheshimiwa Rais kwa upendo na uthubutu ameamua kuhakikisha sekta ya utalii inafanya vizuri, na leo hii tumeshasahau makovu na vidonda ambavyo vilitokana na COVID-19. Ndio maana unaona ndugu zetu wa KfW Frankfurt pamoja na TANAPA na SENAPA wanafanya kazi vizuri sana, kwa sababu hifadhi zote zimefunguka na kazi imerudi mwanzo kabla ya Uviko, tena imerudi kwa kasi kubwa sana. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana ndugu zangu wa TANAPA pamoja na wadau mbalimbali KfW pamoja na Frankfurt kwa zawadi kubwa hii katika mkoa wetu umeitoa. Najua leo nina kazi kubwa ya kufanya, lakini kwa madarasa haya ambayo yamegharimu zaidi ya milioni 60, lakini pia mmetoa madawati zaidi ya 250 ambayo tayari tumeshakubaliana wapi tunaenda kukabidhi. Nichukue nafasi kuwashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Naomba niwahakikishie madarasa haya tunaenda kuyatumia vizuri katika kuongeza ufaulu wa watoto wetu, lakini pia mnaongeza na kushirikiana nasi katika jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa anazifanya katika wilaya yetu ya Busega. Kwa bajeti hii ambayo tunaenda kumaliza Juni 2024, Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya bilioni 1.3 kuboresha miundombinu ya elimu msingi na sekondari katika wilaya ya Busega. Kwa hiyo na nyie leo mmetuletea zaidi ya milioni 60 kwa ajili ya madarasa yetu mawili pamoja na milioni 45, zaidi ya milioni 100 sasa. Kwa hifadhi, kuwa uhifadhi ni nguzo muhimu sana katika nchi yetu, na katika sekta ya utalii inaendelea kuchangia katika idadi kubwa ya mapato ya serikali, lakini pia wananchi wanapata manufaa makubwa ya moja kwa moja kupitia uchangiaji wa miradi ya maendeleo na wenzetu wa TANAPA na wadau mbalimbali wa uhifadhi kama nilivyoambiwa. Kwa hiyo leo hii haya yote ni matunda ya uhifadhi mzuri na mahusiano mazuri baina ya TANAPA, SENAPA pamoja na jamii ambayo inazunguka hifadhi yetu ya Serengeti. Mradi huu nawaomba sana ndugu zangu walimu na wazazi, ulete chachu ya kufanya vizuri katika kijiji chetu cha Kijereshi. Mheshimiwa Diwani, wewe ni rafiki yangu sana. Mradi huu ukatuletee umoja, lakini mshikamano, lakini watoto wetu wafanye vizuri sana.
Tukiangalia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, madarasa yetu mengi yamechoka. Kwa hiyo haya madarasa yametuongezea nguvu kubwa, na madarasa haya kwa kweli yamefika kwa muda mwafaka kulingana na idadi ya watoto ambao tunaowaandikisha, lakini na idadi ya watoto ambao walioko hapa shuleni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mahusiano yetu na watu wa SENAPA na watu wa TAWA ni mazuri, tunaendelea vizuri. Ni mwaka jana tu tarehe 18 mwezi wa 10 walituletea mizinga 76 kwenye vikundi vyetu vya Kokoba wenye thamani ya milioni 60. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mpango mkakati kwa ajili ya changamoto tulizo nazo na vijiji ambavyo vinapakana na hifadhi yetu ya Kijereshi. Mkakati wa kwanza, kupitia watu wa TAWA tumekaa na kujadiliana ni namna gani ya kuboresha mahusiano zaidi, lakini na kuangalia usalama wa watu.
Tunawaomba pia kwa maeneo mengine yanaweza siwe haya ambayo yako karibu na hifadhi. Ninaamini mna nafasi ya kufanya kila ambacho mtaweza kuona. Sisi kama halmashauri, itoshe kukujulisha kwamba tunakuomba pia mgeni rasmi kwa namna ambayo itakuwa inafaa na wenzetu wa SENAPA na TANAPA kuona namna itakayokuwa rafiki kwa jamii hii kwa mazingira wanayoyapitia.
Kwa jina naitwa Paulo Mahagwa Maduhu, Mkazi wa kijiji cha Mwauchumu, kata ya Gilya, wilaya ya Bariadi, Simiyu. Ninayo furaha ya kukusanya hawa watoto. Sikutegemea kwamba hawa watoto watapata elimu nzuri, maanake walikuwa na nyumba za kubadilishana badilishana, lakini sasa bahati nzuri nina bustani wa wanyamapori ambapo Mungu alitukabidhi wa Tanzania. Huo bustani una manufaa mazuri, umenisaidia kuweza kupata madarasa, kuwasaidia watoto wangu.
Naitwa Yusufu Malimi Soli, ni mkazi wa kijiji cha Mwauchumu. Ninafurahi sana kwa kuona watu wa mradi wa TANAPA kwa kutusaidia kujenga majengo mawili, na katika majengo yale mawili kuna ofisi. Kwa hiyo tunaona tunafurahi, wasingekuwa hawa na maana tungekuwa na majengo ambayo hayangetosha kwa wanafunzi ambao tuliokuwa nao. Kwa hiyo tunalo tu jambo la kuwashukuru sana kwa sababu wametusaidia kwa hali ambayo hawa watoto wasingepata nafasi ya wasingepata sehemu nzuri ya kuweza kusomea, lakini sasa tunashukuru kwa sababu Mungu amewasababisha wakatusaidia.